Ninatafuta namna bado, lakini nikiona hamsikilizi, sema sasa, ujue viongozi wale wasiosikiliza si watu wa maana. Nchi ya Tanzania ni ya maana sana. Sasa unakumbuka Mama Samia tulipokuwa tunapata hela zile za corona, unakumbuka? Ehe, zilikuja mwezi wa 8 kule bungeni, na mimi nilikuwa mbunge mwaka 2021. Zile hela zilikuja nje ya cycle ya bunge, yaani zile hela zilikuja wakati bunge limeshamaliza vikao, na wakati bunge linamaliza vikao, mama, unakumbuka mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kubwa kabisa kwa maana ya dhamana kuliko zote, ile ambayo ilikuwa kipindi kile inaitwa Utawala na Serikali za Mtaa, USEMI. Tukapitisha trilioni 7.8. Trilioni 3.8 ni matumizi yanayojirudia recurrent, halafu trilioni 4 ilikuwa ni fedha ya maendeleo, kujenga hospitali, kujenga madarasa, kujenga vyoo, barabara, TARURA, kila kitu. Mama, unakumbuka hela ya corona ilipokuja, sitaki kusema kwamba kwanza ilikuja nje ya budget na ilipokuja kupangiwa matumizi yote iliingia kwenye matumizi ya kawaida. Inawezekana mlikuja kurectify hapa na pale, lakini unafahamu pesa ikija nje ya tumeshafunga bajeti na imeshatoka, haitakiwi kutumika kwenye mambo ambayo yameshapangiwa fedha. Inatakiwa itumike kwenye mambo mengine ambayo hayakupangiwa fedha. Kwa mfano kipindi kile ni corona, ni mtikisiko wa dunia. Kwa hiyo kimsingi pesa ile ilitakiwa ikatusaidie kushajiisha, kustimulate mauzo yetu nje ili tuweze kupata fedha ya kigeni kuingia ndani. Lakini unakumbuka zile hela zote tuliziingiza kwenye mambo ya maendeleo, kujenga madarasa, kujenga vituo vya afya na vitu kama hivyo. Mimi niliwahi kutoa ushauri na onyo kwamba wanapokwenda kutekeleza hela zile za corona, msisahau kuna trilioni 4 tuliziwekea budget kwenye mwaka huu wa fedha 21/22. Unakumbuka ile audit, ile ukaguzi uliokuja na madudu mengi sana mama, unakumbuka? Ukasema utaunda kamati ya makatibu wakuu wakarekebishe na nini. Unakumbuka mama ile yale madudu yote mimi nakuhakikishia yalitokea kwa sababu kuna hela mbili zilikutana hivi. Hela ya corona inafanya mambo yale yale na hela ya budget ya serikali inafanya mambo yale yale. Ndio maana wewe waulize wataalamu wako, kwa nini tulizunguka tukaona madarasa yamejengwa kwa hela ya corona, lakini hatukuona madarasa yaliyojengwa kwa hela ya budget? Tazama pale ulisema wataunda, tutakuja kuambiwa pesa ile iliharibika ilikwenda kwenda wapi. Sasa mambo kama haya ndio ambayo tunatakiwa tuyalinde, ndio maslahi ya taifa letu la Tanzania. Ni muhimu sana tukazingatia. Lakini ukiona ufisadi unashamiri, lakini unaona mambo hayafanyiwi kazi, hili haipendezi. Kwa mfano mama, mimi nikuume tu sikio sasa hivi, mchezo wa kamari ambao ni dhambi kwa dini zote, kwa Waislamu. Wewe najua mama ni muumini wa dini ya Kiislamu, wewe ni muumini tena, sio tu Muslim, Muslima, wewe ni muumini kwa maana ni daraja, nina imani hivyo. Lakini na Wakristo wa daraja zote, kamari kitu kibaya, zinachezwa kamari hapa mjini kwa mamia ya mamilioni. Mama, umejiuliza hizi hela watu wanachezea kamari zinatoka wapi? Ni hela wamezitoa kwenye biashara zao ndio wameziingiza kwenye kamari. Nakupa hiyo tu kama changamoto. Pesa wanaenda kwenye kamari kwa mamia ya mamilioni, maana wakiwa wengi ni mabilioni ya shilingi inachezeshwa kamari. Hii hela imetoka kwenye uzalishaji ama kuna mtu ana mafurushi ya hela yametoka kusikojulikana? Na katika nchi ya Tanzania kama ni hela imeandikwa 10,000 kwa malipo halali, maanake imetoka humu humu ndani, ila kuna watu wanaichukua ile, badala iende kwenye maendeleo inakuwa ya kwao.
halafu wanaingiza kwenye kamari. Kamari hapa Tanzania inaweza kuwa kitu kimojawapo ambacho kama sio wewe, kwa sababu inatakiwa tumwage oil sasa mama, si unanielewa? Ehe. Kwa kiongozi anayekuja atizame kamari source yake ya fedha ni wapi. Inawezekana tunafanya utakatishaji mkubwa kabisa katika historia ya nchi yetu ya Tanzania. Mama, uongozi huu ambao mimi nimeshanawa mikono nimejiuzuru, hautasamehewa. Lakini kuna hao wapiga kamari wakubwa na wahuni wengi sana, wengi mno wako mjini hapa. Wengine mama walikuwa wahalifu wakapatikana na hatia wakatoka, sasa wanaendelea na uhalifu. We tizama tu, inawezekana mi naota maana inawezekana mi naota. Tizama sasa, hii ni utawala bora. Sisi huwa tuna saini ile ya kila mwisho wa mwaka, mama nawe fuatisha. Sasa sijui kama miaka mipita ulikuwa unajua rais huwa anaonyesha mfano, jamani, na mimi rais wenu Mama Samia Suluhu Hassan nimeenda leo kwenye, nimejaza leo fomu za maadili ya viongozi ya kutangaza mali na madeni. Ehe, si ndio? Alafu sisi wasaidizi wako kipindi kile sasa, maki mimi nilijaza mara ya mwisho mwezi ule wa Disemba, wote wanafuata. Ungekuwa unafanya hivyo. Magufuli alikuwa anatuambia naenda kujaza, ole wake mtu asijaze. Watu wote tunakimbia kwenda kujaza. Mimi nilikuwa bungeni kipindi kile. Unajua uadilifu unakwenda sambamba na nidhamu. Ehe, kwa mimi nakusihi, kuna pattern fulani, kuna muonekano fulani hapa mjini ambao unatia mashaka, pesa hizi zinatoka wapi? Maana mimi sio mtu mwenye roho mbaya, mimi napenda watu wafanikiwe, wawe na maisha mazuri, wawe na mapesa mengi, ndio malengo ya nchi yetu. Lakini ni vizuri mkamuuliza mtu, kwa mfano ana magari 10 yale ma Mercedes Benz yale ma G-Wagon anayo 10. Kwa nini TRA msimtembelee mkajenga naye undugu? Kumuuliza kwa mtu ana ma G-Wagon 10, muulize tu bwana, wewe umebarikiwa, lakini basi tusaidie mbinu na sisi tuwashauri Watanzania wengine ili na wao wanunue magari mazuri kama ya kwako. Na mimi sisemi watu wasinunue magari mazuri, kwa sababu kuna mtu atakurupuka hapa, unajua huyu ni mjamaa mkomunisti, hataki maendeleo ya watu. Acha bwana, acha mambo yako bwana, acha. Mimi nataka watu wenye mahela yanayoibuka kupufu, TRA watembeleeni, wawape mbinu. Ehe, mkikuta wana biashara ya madini pia watembeleeni kule, mwatie moyo na vyeti muwape. Lakini mimi nawapa mbinu tu, mwende mkafuatilie, mkafuatilie utakatishaji wa fedha hapa Tanzania. Unakuta mtu gorofa limeibuka pufu, mkampongeze, mumpe cheti, ndugu yetu, wewe umefanikiwa, tumekuja kukupongeza, sijui mahela haya yanapatikana vipi, ili na nyinyi mwambie wa Tanzania na yeye mumpe cheti. Mimi nakupeni mbinu hapa, utakatishaji fedha ni mkubwa vibaya mno. Samani wanaume wenzangu, samani, lakini msinielewe kwa vibaya wanaume wenzangu, mnisamehe, mnisamehe, nimeomba msamaha wanaume wenzangu. Yuko mwanaume mmoja wa shoka anahonga dola, anampatia dada yangu mmoja, dada yetu mmoja, anampiga dola 3,000. Jamani wanaume, nimetoa kodi, mnisamehe. Basi hawa wanaohonga dola 3,000 hizo ni milioni 10 kwa mara moja. Of course ukiacha tu kwamba wanateteresha mustakabali wa wanaume wengine kwenye sekta hii ya mapenzi na kupendana, lakini ni vizuri mifumo yetu, taasisi yetu ile financial intelligence ile itusaidie. Kama mtu anatengeneza dola hapa hapa, anahonga dola 5,000, Anahonga dola elfu.